Kifupi ni kwamba jana tulikuwa na kikao na mwenetu Mike na maamuzi yake hiyo ni taraka ya Lulu.
Atakubali kusaini hati ya kuachana?
Daniel, I don't want that. Sitaki hayo maneno kwenye maisha yangu. Daniel.
Yaani wewe saa nyingine kama una mapepo, sijui ukoje.
Wewe kwenda zako huko wewe, unaweza kunivunja mimi? Umevaa vile ni vyenu vya kupleti pleti hivyo unajiona mwenyewe umefika.
Lakini nyinyi mna vimbelembele sana, especially huyu mama.
Wewe unaweza ukanipanda kama ulivyompanda mwanangu. Pumbavu wewe.
Wewe.
Alafu wewe mfundishe mwanao adabu.
Nenda ndani. Kwenda ndani Lulu, kwenda ndani.
kwanza.
Jinga. Kuna watu wengine kwanza mwenyewe muona zile ndevu zake zilivyokaa, zimemkaa kama suti gani, mwanaume gani vile ana maipsi namna hiyo.
Achana naye.
Ah, hapana. Wanaume wa daa. Wanaume wa daa. Ah!
Afya anajiona mjanja.
Yaani wanaume wa daa wote hamna mwenye afadhali. Mimi najua. Sasa ukawa unahisi wapigana na mwanaume wa daa ni mwanaume mwenzio, kumbe.
Kala. Kumbe sio.
Unapigana na diva mwenzio sio kweli. Oh my God.
Hivi chanzo ni nini?
Ah, mpuuzi tu, demu mwenyewe mshamba, tunamwonaje? Sijui kaja leo kutoka huko kwao.
Ah, na yule mshikaji ndo fala kweli. Alikuwa anataka kugombana na wewe sasa.
Mwanaume wa daa yule. Unajua wanaume wa daa unasikia anakuchamba mpaka akili inakukaa sawa. Anakuchamba mpaka unadai talaka. Dade. Naitwa Lulu. Unaitwa nani?
Naitwa Shamson.
Mimi naitwa Lulu ila na timu yangu hiyo bwana. Hapa wangekuwepo leo hapa. Hapa wengine tungekuwa Muhimbili, wengine wangekuwa Amana, wengine wangekuwa gerezani huko sijui Segerea, wengine wangekuwa Central, yani vituo vingekuwa vinani na huko ndani yenyewe pia tungefanya vuruguti. Ila leo amenikuta peke yangu, afu leo amenikuta kichwa kimejaa. Sema Shamson uko vizuri.
Kichwa kimejaa au pombe?
Sema leo niliamua nitaka ninywe nilewe mpaka nisahau jina langu.
Oh.
I swear, yaani nitaka ninywe nikute hata niko kwenye mtaro huko, nikute nimelala sijui.
Kwa nini? No, no, no. Sikiliza. Kwa siku nyingine ukitaka unywe pombe kiasi hicho, ni bora unywe katika mazingira ya nyumbani, sio mazingira kama haya. Unakutana na wapuzi kama wale, wanaweza kukujeruhi. Kweli tena.
Pale kuna mtu akunijeruhi. Yule baba amevaa dude kubwa hivi namna hiyo anaweza kunijeruhi.
Ushalemewa, unasema nini? Ushalemewa pale. Pale ushalemewa.
Nobody can kill me or can do anything. Yaani hamna mtu anaweza kunipiga. We! Baba yangu anaweza kuwapiga bastola wale kama na mimi na sijui vitu gani.
Umemsikia yule pala naye anakwambia ana manati ya mzungu anatisha.
Anakutisha si angetoa pale.
Nilikuwa nataka ning'oe meno nikaona sio kesi.
Manati liche. Yule ana manati ana zile za kuindia ngedere ukuta na
Ala. Na kuindia ngedere ingeonekana sasa pale.
Oh, ila ndugu yangu unaonekana na wewe mwenyewe una stress vibaya mno, maanake unapiga vitu, una catalog, siku tunaitaga catalog. Catalog, unapiga vitu kama unazima moto tumboni. Yaani kama ni gari la fire ile.
Amna, mimi nipo. Kiukweli siko poa. Maana kuna mtu amenizingua sana.
What's wrong? Demu nini anakuzingua?
Umejuaje?
Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Unajua kiukweli kanizingua, kikweli kweli kanizingua sana, lakini anyway, tuachane na hizo habari.
Sasa hebu nipe simu yako tubadilishane contact. Mimi hata sijui simu yangu imeweka. Wewe nipe yako mimi.
Afu simu niliacha kule. Sorry. I
Yaani hiki kinywaji na kunywa ni kama kina bomba, kinanifanya na sweat, kinaingia kweli kweli.
Yaani ugomvi mbaya. Nishaacha simu. Kwa nini?
Yaani na sweat.
Ayo, kunywa taratibu. Sorry, kuna kitu nikusaidie?
Wait. No, no, no.
Okay.
Sifuri iko wapi hapa?
Sifuri uione. Ushavaa miwani ambayo my dear. Huoni sifuri?
Ah, iko chini hapa.
Ah, ushaiona.
Hello? Oh, Dorcas. Hey, how you doing? No, niko home sasa hivi. Yes. Oh, I'm fine, I'm fine. Niko poa. Leo? Okay. Yes, we can. Tunaweza tukakutana. Okay, saa 2. Okay, I will. Okay, sawa. Dorcas, Dorcas, hebu naomba tuongee basi kama watu wazima. Kwa nini unakuwa hivyo? What's your problem?
Nakuaje? Nakuaje?
Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa?
Ambaye sio mwelewa hapa ni nani kati yangu mimi na wewe? Ambaye sio mwelewa kati yangu mimi na wewe ni nani? Kwani wasiwasi wako ni nini? Kenzo, hebu niambie. Kama kazi mimi ndio nimekuja kukuambia kwamba nimepata kazi. Na unajua mshahara wa dokta ni mshahara mzuri ambao unaweza kutukidhi mahitaji yetu. Unachotaka kitu kingine ni kitu gani?
Dorcas, unajua naishukia hii mada. Kila siku, kila siku, kila siku hii mada. Kwa nini? Yaani it's like kama unaniforce hivi. You can't force me to marry you. Wewe ni mwanamke wangu.
Am I forcing you?
Yeah, it's like that. Ni kama unaniforce. Don't force me. Wewe ni mwanamke wangu and I love you. Umeshawahi kunikuta na mwanamke? You know I love you. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Dorcas, siwezi kukuoa kwa kutegemea kipato chako. Mimi ni mwanaume, natakiwa nisimame kama mwanaume. In fact, natakiwa nikuhudumie kwa kila kitu. Serious, kipato chako kinatakiwa kiwe cha ziada tu. Trust me baby. Kwa nini unakuwa hivyo?
Kwa hiyo wait, unataka kuniambia kama utapata kazi miaka yote hii tunaendelea kuishi, tutaendelea tu kuishi hivi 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 tu mpaka tunazeeka hivi hivi tunakuwa tunaishi tu mpaka wewe upate kazi, si ndio?
Oh, unanikosea. Yani it's like kama unanikosea Dorcas.
You're not serious. Hauko serious na hii relationship.
Unanikosea.
Kwa sababu kila siku lazima uibue kikwazo kipya kila siku. Ili swala ulisema hatuna kazi wote hivi na hivi hivi na hivi.
Kila siku.
Leo mimi nimepata kazi. Unaita tena kingine au no, kwa sababu una kazi, mimi mwanaume lazima nipate kazi. Sikuelewi.
Kila siku Dorcas. Kila siku.
Sikuelewi na hauko serious.
Kila siku nimeleta mada mpya. Kila siku tunachoongea ni kiki.
Hicho unacholeta ni nini?
Just give me time. Nimeomba nipe muda. Ndio kwanza nimetoka kumaliza chuo. Just give me time niweke mambo yangu sawa. Siwezi kuishi kwa kutegemea wewe Dorcas.
Wakati huo mimi umri wangu unazidi tu kusubiri wewe. Sikiliza, siwezi kuendelea kusubiri. Mimi nahitaji kuwa na familia yangu nikiwa bado na nguvu zangu. Wewe ni mwanaume, una uwezo wa kuoa hata ukifika miaka 60, 70. What about me?
Dorcas.
Unanifikiria mimi? Au ndo unizeeke pale uanze kuniletea vidogo, si ndio? Unataka
Maneno gani? Maneno gani unaniambia? Anyway, I'm sorry. Mimi sipendi tunavyogombana. Nivumilie kidogo basi. Trust me, haipiti miaka 3. Sawa?
No, I cannot. No, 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 siwezi kuendelea kusubiri. I swear.
Kwa nini unakuwa hivyo?
Serious, siwezi kuendelea kusubiri. Siwezi. Na hapana. Mimi naona tu basi tuishie tu.
What?
Siwezi.
Unamaanisha nini?
Kenzo,
No, what do you mean? Unamaanisha nini kusema tuishie hapa?
mimi naona bora tuachane. Siwezi. I love you, but siwezi kuendelea hivi.
What?
Serious.
Dorcas.
Kenzo, umefuata nini?
Are you serious? Kweli? Serious, umeamua kuolewa?
Kaka, samahani, naomba kuongelea mara moja. Kenzo, umefuata nini?
No. Serious. Ina maana umesahau. Umesahau mapenzi yangu kwako.
So wakati wake huu sio sehemu ya kuongea hivyo, tulishaongea tu.
I understand. I'm sorry. Na
Niko tayari hata leo mimi kukuoa. I'm ready. Please. I'm sorry.
You are not serious. You are not serious, kids.
I am, Dorcas. Please. Nimekaa nimefikiria na nimegundua, nimejua wapi nilipokosea. I'm sorry. Please.
Too late.
No, it's not. Don't say that.
Too late, please.
No.
Too late. Kenzo.
Don't say that, please.
Mara ngapi nimeongea na wewe hili swala? Mara ngapi nimeongea na wewe kila siku unaniwekea vikwazo. Nikakwambia Kent, siwezi kuendelea kusubiri. I told you, na? Nilikwambia Kenzo.
I know. Listen, I know. Nimejua wapi nilipokosea. And I'm sorry. Trust me. Hakuna mwanaume yoyote dunia hii anaweza kukupenda zaidi yangu. Please. No, I love you.
Stop it.
I love you. Dorcas,
Kenzo, it's too late. It's too late. It's too late.
don't say that, please.
Sorry.
Please. Please. No. I love you. I love you, baby.
Too late, Kenzo. Yeah. Yeah, nipo tayari.
Hey, jamani. Mmeona Teddy huko?
Nini?
Kani unfollow. Ameni unfollow. Hapo, by the way, ngoja niwaulize. Is this Teddy ameni unfollow kwa sababu nimeachana na Mike?
That's the point. Huyo ni Mike ndo kakufanya akuunfollow.
Sasa angekuwa na yeye. Mwanaume mwenyewe amekaa iko hivi. Kama limebemendwa.
Mzee utelezi.
Hivi ana akili kweli? Yaani mimi nikae na Mike mpaka leo baby.
Yule naye. Hivyo hivyo ulichungulia status za Teddy hizi siku mbili tatu?
Alikuwa fanya.
Ni vijembe, ni vijembe, ni vijembe. Yaani Mike sio.
Basi kwa ajili ya Mike.
Yeah.
Shemeji wa taifa.
Sikiliza nikwambie.
Taifa gani?
Sikiliza nikwambie.
La wapi huko?
Yaani.
La motoni au?
Kwani maisha ni nafasi. Tunyweni tu pombe. Tunyweni pombe.
Eti
Alafu
Masuala
tena
wewe una maneno wewe.
mapenzi achana nayo. Tunyweni pombe tu basi.
Wewe mtu kalegea.
Maria! Happy to see you.
Oh, thank you. The same to me.
Oh my God. Welcome.
Thank you.
Wow. Come, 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 come. Have a seat. Karibu. Oh. Wow.
Nimeweka simu yangu charge. Sitaki kabisa makelele na ninazima. Ha, baby, just welcome home. Just enjoy. Nisimame au nikae?
Simama dada, vizuri tu. Aya, kaa dada kwa heshima yako.
You know, leo nina furaha iliyopitiliza. Yaani nadhani hamjawahi kunionaga hivi. Leo nina furaha, yani mpaka ndani ya hivyo. Labda tu niwaambie kwamba mkiniona mimi, mkimuona huyu jamaa tukiwa mtu mbili, huyu jamaa ni askari. Askari. Sio askari, askari. Yaani unahitaji kuna
Ita askari.
Askari. Ni kama vile askare, jua kare, mimkare.
We. We.
Hiyo kuna style moja anasema anafanya hivi. Unajua ile style, mimi sijui wanachezaje. Kama unaifanya hivi. Unapitisha neno.
Umeelewa dada? Kwa hivyo unalala unamwangalia mtoto. Usijisahau, unalala tu kama umekufa.
Sawa.
Mtoto huyo akianza usiku akishtuka anaweza akachomoa neti bahati mbaya. Juzi sijapenda.
Sawa dada, nimekuelewa.
Mtoto akuma malaria sio vizuri, ni hatari. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo jitahidi unalala, unashtuka, unamwangalia mtoto, usilale tu kama uko peke yako. Unajua nakutegemea eh?
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Haya, alafu na Rebecca akirudi mwambie nimetoka, maana yake nampigia simu simpati. Ila chakula chake mwekee vizuri kama kawaida. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mvumilie mapungufu yake, najua hayuko vizuri. Kwa hiyo atakachokuambia hata kama kimekukwaza, mchukulie kwamba hayuko vizuri. Sawa? Ana tatizo kidogo. Mtoto mdogo hawezi kuelewa. Mwekee chakula, mimi sitaki. Nitachelewa leo.
Okay, jamani, it's like quiz and said kwamba huu jamaa tuna uwezo wa kubadilisha kijiji kikawa vile wanavyo. Dakika moja.
Walikuwa wanasema
Naomba nyinyi wawili dakika moja. Na kikao na nyinyi wawili, wewe na wewe.
sisi
Mimi.
Twendeni basi, kwani mnatumia muda gani? Si dakika 0. Nafunga huo mlango.
nini?
Hivi nyinyi mko sawa? Mnajiona kabisa mko sawa? Hivi nyinyi mashoga zangu mkashindwa hata kujibrand. Mmekaa pale kama vingedere. Mkoje? Sawa, nyinyi ni kunguru, najua mashoga zangu mimi ni makunguru tena ya Zanzibar. Basi fugikeni. Alafu naongea unacheka.
Ulivyosema makunguru hapo umenichekesha.
Sawa.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Niitie Dr. Dorcas.
Hayupo. Kwani mkuwa naye?
Funga mlango. Nitakupita kesho.
Sikizeni niwaambie, mtaishia kila siku mnasema kwamba mpate mabwana, Olu anapata, mwisho siku tutakuja kuoneana wivu. Mimi najua mambo ya magrupu.
Lulu ndo anapata mabwana kila siku wapi? Sasa hivi nimepata kijeba, mtasema kapata kijebia. Kipindi kile oh, alimpata zumbukuku. Hata kama napata hao vichwa vyao 50 rasi 50 majinuni, lakini napata. Nyinyi hampati kwa sababu ya tabia zenu. Sasa tunaenda pale ndani. Heshima na adabu. Mnaanza kujichekesha chekesha. Mmemwona bwana mwenyewe ndio mpya. Mwenyewe pia ndo natengeneza CV. Tena nyinyi ndio mmeanza. Kaka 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 kaka. Yule baharia tena akikushika hivi, wewe una ugeni na baharia, umjui? Wewe umjui baharia? Pombe zangu nanunua kwa pesa yangu. Bado tena mwanze kunitesa.
Ah, shoga, tushakuelewa leo tutakaa njiwa.
Ah, sija tumekaa hawa wawili, yamewashuka waone pia.
Kunywa basi. Shoga.
Samehe shoga yangu.
Haya.
I know, lakini next time mimi siwezi kuwaelewa.
Okay, fine. Let's behave jamani kidogo.
Just behave yani guys, jamani. Na mimi pia natamani siku mnitambulishe.
Ah, sema umeolewa wewe inatosha. Kwa habari ya kuolewa tu. Ila tumekuelewa.
Sasa nikuone waone mnajichekesha chekesha pale. Kinachofuata kila mtu abebe vilago vyake huvyo kwao. Na hatuonani suspension wiki mbili.
Hilo la uongo.
Jitahidi kausheni kama vile hamna kitu kilichotokea.
Okay, poa.
Hello.
Hey, hello, D.
I'm sorry.
How you doing?
I'm doing
I'm so happy to see you.
sorry, nimekuweka.
No, it's okay. Karibu. Karibu sana.
Nimekuweka, nilipata emergency kidogo.
No, it's fine. I understand.
Yeah.
Nakuelewa.
Sorry.
No. Stop it, man. I understand.
Okay.
Unakunywa nini?
No, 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 no. Sihitaji chochote. Thank you.
Serious? No, you have to drink something. Please, please.
No, no, no. Nilipata emergency huko nilikopitia, nimekunywa maji mengi sana.
Au upo comfortable?
Cannot drink. I'm comfortable.
D, it's me.
Yeah.
Please, naomba unywe kitu, nakuomba.
No.
Kweli.
Unanijua. Au ni sawa.
Okay. Wow.
Okay.
Nimefurahi anyway, I'm happy. Sikutegemea kama naweza kupokea simu yako.
How are you?
I'm fine, and you? Kweli. Tell me.
Ulifai.
Sijategemea kabisa and I was very excited to go. Nini? What's happening? Huh?
Kwanza natamani kusikia kile ambacho umeniambia kwenye simu.
Anyway, I know, anyway, sijui. Lakini pamoja na muda wote ukupita, pamoja na wewe kuamua kumove on na maisha yako, I mean, tokea umeamua kumove on na maisha yako, still bado sijaona mwanamke kama wewe, Dorcas. Serious, and I'm talking this from the bottom part of my heart. Nimejaribu kuangalia wanawake kazini, barabarani, but sijawahi kuona mwanamke ambaye anaweza kuchukua nafasi yako. Sijaacha kukupenda, Dorcas. I love you. Nakupenda sana. Serious, from the deepest part of my heart. Nakupenda sana. And I'm sorry kama nitakuwa nakosea, but I love you. Serious.
Oh.
But are you okay? No, why are you crying? Why are you crying?
Natamani kama wakati ungerudi nyuma niweze kuamua tena. Just
No, no,